Katibu mwandamizi katika Wizara ya Afya Rashid Aman na mkurugenzi katika wizara hiyo Daktari Patrick Amoth wamezuru kaunti ya Trans-Nzoia kutathmini utayarifu wa kaunti katika kukabili maambukizi ya virusi vya korona. Akizungumza baada ya kuzuru na kukagua hospitali ya rufaa mjini Kitale, Aman amesikitikia jinsi maambukizi ya virusi vya korona yamekuwa yakisambaa nchini kwa majuma mawili sasa, akipigia mfano wa kaunti ya Trans-Nzoia ambayo imeshuhudia maambukizi ya idadi ya juu kufikia sasa.
Now move over to the COVID-19 situation. Over the last 2 weeks, we have witnessed an unusual behavior pattern in the manner in which the virus has been spreading across the country. Several counties that had been recording low cases like Trans-Nzoia here have all of a sudden begun to have increased numbers.
Aman ametoa takwimu za maambukizi ya korona kaunti hii ambapo sasa idadi ya watu walioambukizwa virusi vya korona kaunti ya Trans-Nzoia ni 266, sasa kaunti ikiwa nambari 18 kwa maambukizi.
As of today, Trans-Nzoia is standing at number 18 out of the 47 counties with 266 confirmed cases. All these cases are local transmission, which means they have been spread around by people within the community here in Trans-Nzoia. None has come from outside. In the last 1 week alone, the county has recorded 67 positive cases. This is not only worrying to us in the ministry, but it should be a matter of concern to all the people of Trans-Nzoia.
Vilevile ametoa wito kwa wenyeji wa kaunti ya Trans-Nzoia kuzingatia masharti yaliyotolewa na Wizara ya Afya ili kukabili janga hili la korona. Kadhalika inaarifiwa kwamba zaidi ya wafungwa 215 katika gereza la Kitale wamewekwa karantini, Aman akisema kwamba huenda hali hii ikasababisha gereza hilo kufungwa iwapo maambukizi yatazidi kuongezeka.
I am informed that 215 inmates at the GK main prison are on quarantine. It is a matter the National Emergency Response Committee, led by the Cabinet Secretary in the ministry and brings together top leadership across the government, is dealing with. As you may be aware, effective from Tuesday this week, we placed the Nairobi Remand Prison under lockdown following increased cases. And we can see similar action could be taken if the situation in other prisons is not contained.
Kwa upande wake, gavana wa kaunti ya Trans-Nzoia Patrick Simiyu Khaemba, ambaye alikuwa mwenyeji wa mkao huo, amesema serikali yake imejiandaa vilivyo katika kukabili maambukizi ya virusi vya korona kaunti hii.
In terms of preparedness, Trans-Nzoia has done everything to prepare ourselves. We have the 32-bed Mount Elgon Hospital that has been used. We have put there the first ICU beds, 5, first ventilators in the county, 5. And so far, we've had a number of patients who have gone through there.
Nikiripoti kutoka hospitali ya rufaa mjini Kitale katika kaunti ya Trans-Nzoia, jina langu ni George Etyang.